Shanimax Mapishi. Nafurahi sana leo kuzungumzia hii mapishi yangu kwa Kiswahili. Haya, naishi German na ni mwanamume lakini niko mpishi. Ndio hivyo maneno enda hivyo hivyo pole pole. Sasa unajua kwetu ukiwa mpishi wengi wetu waitwa washoga nini. Si wote washoga, lakini upishi yatoka ndani ya damu. Yani kutoka udogoni mimi na mamangu hakuwa nilikuwa niko karibu naye, ya? Akifanyia kitu mimi niko karibu naye. Sasa leo naenda kuandaa mapishi ya tandoori chicken, ya kuku. Sasa na kufanya hiyo tandoori ndo hiyo hiyo sehemu, yani ndo ile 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 transition ya kufanya vile tutafanya mshakiki nyumbani, ya watu wa vitunguu nini, kitunguu saumu na vitu zingine hapo, ukaweka ndani ukawacha zikalala usiku mzima mpaka asubuhi, alafu ndo ukaanza tayarisha vitu zako. Sasa ndo hiyo ndio transition sasa. Sasa hii tandoori wengi waipika kama Wahindi, wengi waipika kama Wapakistani. Unajua Wahindi wa Pakistani na Wahindi hao Wahindi, kila mtu ana kipikaji chake. Sasa hii ni mapishi mtu uweze ukafanya we mwenyewe, ukajifanyia recipe yako we mwenyewe vile unavyoona wewe, nikifanya hii itakuwa nzuri. Bora tu usije ukasahau kuweka kitunguu saumu ndani, kwa sababu hiyo ndio ifanya na limao na hizo vitu viwili lazima viwe ndani. Sasa ndio hiyo kitu weka ndani, ukaweka limao, kitunguu saumu. Sasa vingine wewe wajua vitu vingine utaweka nini. Mimi sasa nimetumia yangu, kesho naweza nikatumia nyingine vile napendayo. Hapa mimi nimetumia powder nimenunua kwa duka la Wahindi, hiyo ya tandoori masala, hiyo uweze ukaipata kila fahasi, kila pahali. Alafu ukaiwacha usiku mzima ikalala, alafu sasa ndo asubuhi ukaanza kuandaa vitu zako. Sasa na mboga hapa na pilipili ya kijana, ya kijana kitunguu, alafu sasa niko na karoti, kitunguu saumu, vitunguu, nyanya, limawa, chumvi na curry powder, nazi, mchele na uto. Sasa hizo ndo unaweza kutumia kama mboga. Alafu sasa mchele ndo hiyo ya kawaida, waweka tu nazi ndani, alafu ya wajua wengine wa vitunguu kama vile nafanya mimi sasa. Najaribu kufanya recipe yangu. Sasa unaweza ukaweka kitunguu ndani, alafu sasa waweza usipoweka kitunguu ndani ukaweka nazi yako na mafuta ile ya nini. Sasa hapa ndo tuanza kutayarisha kuku wetu vipande 6, na kuna sinia hapa chini. Waiweka sinia hiyo, ukaweka hizi makaratasi hazichomeki, lazima uangalie sasa hii karatasi hazichomeki, weka au piece kama 2 juu yake, alafu ukaanza sasa kuangalia hii kuku yetu vizuri. Wachukua hizi recipe ndani, tandoori masala, ukachukua chumvi kijiko kimoja, tandoori masala vijiko 2, na sasa watu wataka pilipili, ukaweka pilipili kijiko kimoja kikubwa, au utasikia utamu sasa hapo. Sasa hapa ndo ukaanza kuchanganya hizo vitu, ukaeka limao, ukaeka kitunguu saumu yote, ukatwanga ikawa kama maji maji, vile wafanya nyumbani yetu, kama vile twafanya huko Kimombasa, Kitanzania na nani Kizanzibar, watu wa Tanga na wasalimia vile mwafanya mshakiki. Sasa ukachukua hizo vitu ukaziweka ndani, ukachanganya vizuri, ukaziweka ndani zikalala mpaka asubuhi. Time nataka kwenda kwa time, yeah. Sasa ndio hivyo sasa, ukaanza kuweka polepole hizo vitu zako, ukaviandaa vizuri, ukaweka mafuta kando, katikati, si nyingi sana mafuta. Lazima uwe uko mvumilivu na kila kitu kienda kwa wakati wa. Hello. Yes. Tuanza sasa hapa na tandoori masala yenyewe, na waweka hiyo tandoori, wakata wachukua hizi kuku za mguu, alafu sasa ukazikatakata vipande kama 6, alafu ukaweka hiyo tandoori masala ndani. Ama waweza ukafanya kitu ya kwanza, ukakata kitunguu saumu. Kitunguu saumu hiyo Ukaitwanga twanga kabisa ikakaa maji maji, alafu ukaweka kando, alafu kama vile nafanya mimi sasa najaribu kufanya recipe yangu. Sasa ukaweka kitunguu ndani, alafu sasa aweza usipoweka kitunguu ndani ukaweka nazi yako na ki. Sasa ndo hivyo sasa, wewe vile wapendavyo. Sasa ndo hiyo tunawafundisha sasa. Mimi nafundisha wanaume wale hawajui kupika na wanawake wengine wengi sana nao pia hawajui kupika. Sasa ndo hivyo tuanza transition, na mkae mtulie, muangalie vile vitu vile tufanya vitu polepole, alafu baadaye tujue tuenda wapi, tutamalizia wapi. Haya, narudi basi. Sasa mchele huo wali tuweka vikombe 2 vya wali, alafu ukaweka vikombe 4 vya maji. Lakini sasa usiweka kiasi, unaweza kuweka vikombe 3.5 vya maji. Ndio ukaweka chumvi sahi, alafu ndio ukaweka nini kama chupa nusu ya nazi, mafuta ya nazi ya. Alafu hapo ndio kaendelea mbele, ukafinika mpaka ikachemka. Ishamaliza kuchemka ndio kamwaga sasa wali wako ndani, ndio ukaenda na transition. Watu wengi wajua vile wafanya transition. Usiweke moto nyingi, usiweke kidogo, weka kiasi katikati, alafu ikachemka vizuri. Kama umeifinika, ufanye usafi mpaka ikaiva vizuri sana. Nikiona sasa wali ishakuwa tayari. Ya, hiyo ndio vizuri sasa. Hata sasa hiyo ukitaka kula uanzie hapo testing testing. Ya, watu wataka kula wengine waanzie hapo wakakula testing testing, akianza akimaliza kupika hataki tena kula. Sasa ndio hii kitunguu saumu. Hapa ndo tuanza na hii tomato naenda kuweka ndani na vegetables zetu. Aha, ndo hizo sasa. Una tomato fresh. Sasa kwa hapa mimi na shamba hapa nyuma natoa kila kitu, ikiwa sama wakati wa sama mimi nafanya vitu zangu, kaanza kuweka ma cabbage nini, nakula sana hizo salad salad nini, sikuli sana vitu za nyama nyama hivi nakula, lakini kwa wiki mara moja hivyo. Sasa ndo kaanza kaanga. Mimi napenda sana nikiweka hizi vitunguu na uto pamoja kabla hata moto sijaweka moto, yani ziive vizuri. Lakini sasa mingi ukiweka uto alafu kaeka vitunguu baadaye, hata hautime vizuri, ukija ukibadilisha shingo hivi kidogo, Wakati huo ushaenda, waenda kuangalia hivi zishaungua. Ile kuungua ile ukweli ukweli ile yani, hakuna machezo yani. Sasa ndo hivyo, ndo kaanza pika vitu kidogo, ndo tukaanza kuongezea vitu polepole sasa, kimoja kwa kimoja, step by step mpaka mwisho. Hii vegetable usikange sana, usipike sana mpaka iive sana, lazima iwe half cook, half cook. Sasa ndo hapo na vitunguu ishakuwa nyekundu kidogo, nishaweka maji kidogo ndani, alafu sasa nikaweka kitunguu saumu kile pande kimoja kidogo. Unajua Waswahili wapenda sana kuweka kitunguu saumu, waweza kaweka hata kinini ile bando nzima. Mimi naika kidogo kwa sababu hawa watu nawatayarishia leo hawataki harufu sana. Hawa watu wa Germany, hawa Wajerumani hawataki harufu sana ya kitu. So ika kiasi, nikaweka hii tomato paste yangu nikamwaga ndani. Sorry. Unajua nafanya haraka haraka, sasa angalia nafanya uchafu. Mimi sipendi uchafu. Nakaka chumvi, sasa siweki chumvi yote, nienda kiasi kwanza. Hii chumvi ya saidia hizi nyanya zako zikawa zinabonyeza haraka haraka, yani zikawa ziko na zalainika haraka haraka. Sasa wengine wakipika hizi nyanya wakizikaanga, wakaanga hafu, wakaziacha na upande upande. Sasa ukiacha hizo upande upande zaleta uwezo hiyo chakula yako ikilala yaharibika haraka, inaweza ikachukua hata siku mbili ama tatu. Sasa lazima uweke ukaange hizi nyanya mpaka ute uje juu, yani zishapotea kabisa, yani waangalia tu uto na nyanya washazi kaanga ile yenyewe. Sasa lazima uwe mtulivu, ufanye vitu zako kwa wakati na utamamu ama lazima uwe mtabibu wa kila kitu. Ukiwa wapika chukua time. Sasa ndo ona hapo baadaye nisharudi nyanya hizo zishakaangwa ile yenyewe, ndio nafikiri una uto sasa. Uto ushaanza kuwa na rangi yake ya nyekundu ya nyanya imeshaichukua ya. Sasa hapa ndo huitwa upishi hiyo. Sasa ukiweka chakula hata kama wiki moja haiwezi kuharibika. Mi hii vegetable nilipika nikula hata siku tatu, ikawa bado iko na same taste, kwa sababu ulipika nyanya zako zikawa nzuri, kila kitu ikaiva. Kwa lazima kila kitu ukiweka ndani hivi kwa wakati wake. Alafu ndio nawaambia msipike ikawa imeiva kabisa, ipika half cook, kwa sababu kesho utakuja ufanye nini? Ufanye warm kidogo alafu kule. Sasa kile ukifanya ukitayarisha alafu ukaweka kwa moto yajizidisha kujipika. Sasa lazima ufanye half cook, ukakula fresh things. Sasa ndo ukaanza kumwaga ndani hizi vegetables zote pole pole kwa pole pole, ndo kaanza koroga, ndo na sasa ndo na rangi sasa, vitu zote, kila rangi ya dunia iko humo ndani. Sasa vitu chakula hafanana vizuri. Najua watu wataki vegetable sana Afrika, wao wataka kula nyama, samaki, lakini kiasi tu kimoja. Siku moja ukuja ukasema mi wiki hii naenda kula vegetable, acha nijiepushe na vitu za nyama. Nyama si nzuri, watu wa Afrika, watu waumizwa mamiguu, wakawa na pressure, wakawa na nini, hizo ndo zaumiza watu. Usikule kula nyama siku moja, siku mbili. Sasa ndo hapa sasa ishaanza kuonekana vizuri. Sasa hapa yachukua kama dakika 15, lakini dakika 15 hapa ndo uweze ukakula. Ukienda kwa hotel za 5 star hapo anza sasa. Nikamwaga curry powder yangu, usitie nyingi sana. Unajua kila kitu ukika kwa wingi yaharibu kila kitu. Hata kula, ukikula chakula nyingi we mwenyewe utalala usingizi, vitu zikupite duniani, ama upate na ugonjwa wengine. Usikule kitu kwa wingi. Hata ukinywa, watu wakunywa mapombe, subhanallah, wakunywa pombe, kunywa nyingi wapata shida. So kila kitu weka kidogo. Nimepima kila kitu, lakini weka kiasi. Sasa naona sasa, angalia vizuri chakula yetu yaenda sasa. Hapa naweza nikaitoa tukakula hapa hapo. Hii ndio inaitwa half cook. Yeah. Sasa naangalia vizuri rangi. Sasa mimi hapa ishakuwa tayari. Wacha tuendelee mbele ndio tuone kila kitu itaendelea ishaishaje. Ama kuku wetu ashakuwa tayari sijui. Sasa wacha nirudi tuangalie kila kitu itakuwaje.
Ongeza maji kidogo kama half ya kikombe. Ya, ndo hapo tukamalizia. Sharudi sasa. Hapa ndo chakula yetu, angalia kuku wetu amekuwa vizuri, kuku angalia rangi ya kila kitu imeingia ndani, tamu ile vizuri, na mchele wetu angalia kila kitu imekuwa vizuri sana. Sasa ndo hiyo mapishi yetu ya leo tanduri. Wacha tuonane tena siku nyingine, na asante kwa watu wote mkuja hapa mkaangalia, mkapoteza wakati wenu mkaangalia ninafanya nini na nafanya. Asanteni, asanteni, asanteni.
You don't have to be scared about cooking. Cooking is just a simple thing, okay? You just have to wake up early in the morning, see what I wrote, because you know what? I do a lot of recording, a lot of time, because I want people to learn. People who does like 15 minutes, 10 minutes, they're just doing quickly because they like people to like them, to see it, then they get a lot of YouTube ads and whatever. But I'm teaching, you know, you have to learn. People, they have to take time. You pause, then you go on, you put everything as I will explain on my video. You put everything, you buy everything, then you put them in the position. That's why I did long video, so that people, they put them in the position. So if you put it in the positions, then you put one by one, you will not make the mistake and everything will go right on the right side. So that's the problem. So don't get worried about cooking. Cooking is to eat, then you have it. So don't forget to subscribe to my video, and I will always be with you all the time. Just click down there. If you like it, then I will do more. I'll do more cookings and you have to learn. So I'm going to try to make it so simple so that everyone can learn.